Kwa majina naitwa Michael Ernest Kabohola, ni mwanafunzi wa chuo cha NIT. Nachukua shahada ya ugavi pamoja na manunuzi. Nipo mwaka wa tatu. Kwa upande wangu ambapo naweza nikaongelea swala hili la corona ambalo limetokea, janga la kidunia tunaweza tukasema, limekuwa changamoto kwangu kwa upande wa ratiba, hasa ratiba hii ya masomo imekuwa ikibana sana, lakini pia ninaweza nikaongelea kwenye swala la muda ambao nilipaswa nimalize mwaka huu wa tatu mwezi wa saba, lakini sasa hivi ninatakiwa nimalize chuo mwezi wa 10. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, lakini napenda sana kupongeza serikali hii ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli ambayo imeweza kutufanikisha kwamba kubana kidogo mambo yanaenda sawa, na hata ule mfumo wa pesa ambazo za kujikimu za chuo zimefika kwa wakati. Kwa hiyo wamepunguza kidogo changamoto ya hili swala, lakini pia pende kuwataka wengine wote wanafunzi ambao wapo katika vyuo vingine waendelee kuchukua tahadhari. Corona ipo na inaua.
Bwana, mimi naitwa Marco Michael Henry, mwanafunzi chuo cha NIT mwaka wa pili BIT. Kwa upande wangu corona imeniathiri. Cha kwanza, utaratibu wa masomo umebadilika kutokana na sasa hivi ratiba zinabana sana tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo tulitegemea ratiba zitakuwa vizuri, zitakuwa favorable kwetu wanafunzi, lakini kwa sasa hivi ratiba zinabana ili kutokana tuende sawa na muda. Pili, nimeathirika kutokana na usikivu darasani unapungua. Mwanzoni tulikuwa tunasikika vizuri, tunasikiliza vizuri, lakini sasa hivi usikivu umepungua kutokana na walimu swala hili la kuvaa maski, sauti zao zinakuwa hazitoki, na pili kukaa mbalimbali, tunashindwa hata kudiscuss baadhi ya mambo kwa urahisi. Hivyo.
Katika mfumo wetu wa system nimeweza kuona kwamba wameweza kuboresha zaidi, kwa maana kwamba tulikuwa tunalipia kwenye makaratasi, tunaenda kwa msajili then tunaweza kupata usajili wetu kwa muda mgumu sana na muda mrefu sana unaweza ukachukua. Lakini hivi sasa tunaweza kusema mfumo wetu umeweza kubadilika, kwa maana ya kwamba tunalipia kwenye mfumo wa teknolojia zaidi online. Tukishalipa tu ada benki, inamaanisha moja kwa moja umesajiliwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo nimeona kwamba corona hii imeweza kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Asante.
Kwa jina naitwa Jacqueline Jafet Manga, ni mwanafunzi wa NIT mwaka wa pili, nasoma IT. Kulingana na effect zilizotokea kutokana na corona kwa kipindi hiki kwa sisi kama wanafunzi ni kwamba tumekuwa na muda mchache wa kusoma, kwamba semester ilikuwa tusome kwa miezi 5, lakini semester kwa sasa tunasoma kwa miezi 3. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa ile content ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kusoma kwa miezi 5, tunaisoma kwa miezi 3, ambapo ni muda unakuwa ni mchache. Kwa hiyo vipindi vinakuwa ni vingi, vipindi vinakuwa ni vingi lakini muda unakuwa ni mchache. Kwa hiyo hiyo ndo kama effect yetu kwa sisi wanafunzi.
Kwa majina naitwa Mwidini Peter Ngawe, ni mwanafunzi wa chuo cha NIT, nasoma kozi ya Procurement and Logistic Management. Kwa kipindi hichi ambacho tumefungua chuo kwa wiki mbili hizi ambazo tumesoma, kuna changamoto kadhaa ambazo tumeziface kutokana na janga hili la corona, kwa sababu tumefungua chuo kabla corona kuisha. Lecture kama lecture, yeye hawezi kufundisha kama mwanafunzi yote hajavaa BARAKOA. On my side, mimi kama mimi nikivaa BARAKOA ndani ya nusu saa lazima kichwa kinauma. Kwa hiyo kichwa kikiniuma mimi nashindwa kuconcentrate na kumsikiliza na kushindwa kuconcentrate na kusoma. Kingine lecture yeye anaweza akaja akawa amevaa BARAKOA. Akivaa BARAKOA, the way jinsi anavyoongea anaelezea vitu, wanafunzi sisi tunashindwa kumsikia vizuri. Kwa hiyo tunashindwa kugain chochote, hasa kwa wale ambao watakuwa wamekaa nyuma. At least wale ambao watakuwa wamekaa mbele wanaweza wakasikia. Kwa hiyo naweza nikashauri wanafunzi tuweze tukavaa BARAKOA, au wale wenye matatizo binafsi wasivae na waweze kukaa ile social distance pale darasani.
Kwa majina naitwa Azizi Ali Juma, ni mwanafunzi wa NIT kwa kozi ya BIT, kwa maana bachelor degree in Information Technology. Kwa upande wangu corona imeathiri kwa kiasi fulani, kwa sababu katika hiki chuo ushirikiano kwa sasa umepungua, kwa maana zamani ilikuwa mnaweza mkakaa group discussion na mkawa comfortable kufanya ile group discussion kuliko sasa hivi. Sasa hivi inakuwa ni ngumu kwa sababu unaweza mkakaa wawili hivi watatu, hamwezi mkakaa wengi.
Alafu pia yani watu mnakuwa kama mnaogopana hivi, yani unakaa na mwenzako lakini unakuwa huna amani naye, yani kwa kitu kama hicho, kuna kitu fulani kinakuwa kimepungua tofauti na zamani.